Usiku. Naam, tusonge mbele mtazamaji. Hali ya wasiwasi imetanda katika mji wa Nanyuki kufuatia kifo cha mwanamke aliyekuwa kizuizini kwa madai ya kushiriki maandamano ya SabaSaba ya Jumatatu. Ingawa idara ya polisi haijatoa taarifa zozote kuhusiana na kifo cha Juliet Njoki Kariuki, familia yake inadai kwamba mpendwa wao alifariki akiwa mikononi mwa maafisa wa polisi na sasa inataka haki kutendeka. Kifo chake kimepelekea idadi ya waliofariki kutokana na maandamano ya SabaSaba kuongezeka hadi watu 38 kulingana na ripoti ya Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu nchini. Catherine Imraget anatuelezea zaidi katika taarifa ifuatayo.
Juliet Njoki Kariuki mwenye umri wa miaka 23 aliripotiwa kufariki Jumaa akiwa kizuizini katika gereza la GK kwa madai ya kushiriki maandamano ya SabaSaba wiki jana. Ingawa polisi bado hawajatoa taarifa yoyote wala kuzungumzia swala hilo, familia yake inadai kuwa Njoki alishambuliwa na kuuawa akiwa gerezani. Upasuaji wa maiti unatarajiwa kufanywa Jumatatu ili kusaidia katika uchunguzi wa kifo chake.
The DCI and the relevant authorities to speed up with the investigations.
Kuelekea Tanzania, si ndio? Hili ni usafiri wa hapa kuelekea.
Haya yakijiri, watu 38 sasa wanaripotiwa kupoteza maisha tangu maandamano ya SabaSaba yaliyotokea Jumatatu tarehe 7 kwa mujibu wa Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu nchini KNCHR. Maafa haya yakirekodi idadi kubwa zaidi ya wahanga wa maandamano ya SabaSaba yakilinganishwa na maandamano ya Juni mwaka jana na Juni mwaka huu. Katika taarifa iliyochapishwa na KNCHR Jumamosi, kaunti ya Kiambu imerekodi vifo 8, kaunti za Nairobi na Kajiado zikirekodi vifo 6 kila moja, Nakuru 4, Kirinyaga, Murang'a 3 kila moja, Embu, Meru na Laikipia zikirekodi 2 kila moja, Nyandarua na Nyamira zikirekodi moja moja. Taarifa hiyo inazidi kuelezea kuwa kati ya waliofariki 4 ni wanawake, wawili ni watoto, huku wengi waliotambuliwa tayari ni vijana chini ya miaka 25. Hayo yakijiri, seneta wa Busia Okiya Omtatah amelaani matamshi yanayoendeshwa na baadhi ya viongozi wa kisiasa ya uchochezi na migawanyiko ya kikabila kutetea utawala uliofeli wa Rais William Ruto.
I reject and condemn their attempts to weaponize ethnicity to shield leaders from accountability.
Omtatah anadai changamoto zinazoikabili Kenya ikiwa ni pamoja na matatizo ya kiuchumi, ufisadi na ukosefu wa ajira ni masuala ya kitaifa ambayo yanahitaji suluhisho ya pamoja na wala si chuki za kikabila. Catherine Imuraget, KTN.
Na tusonge mbele mtazamaji. Duru zinaarifu KTN kwamba hali ya atiati inashuhudiwa.